Kama kawaida bado tuko katika hafla hii ya International Youth Day hapa ndani ya Gede na tuko nao hapa waigizaji. Mimi nitawaita waigizaji kwa sababu walichokifanya leo ni cha maajabu sana. Labda pengine watu tuanze kwa majina tuwafahamu kisha tuendelee.
Okay, mi kwa majina naitwa Fedis Nazi Ngombo. Kwa majina naitwa Fedis Nazi. Mi ni mwigizaji kutoka Kilifi North.
Okay.
Yeah.
Mi kwa majina naitwa Hussein Makazi, lakini jina la usanii najulikana kama Makazi. Yeah.
Alright. Tuanzie pale kwa situation fulani ambao umekuja stage ukiwa mlevi bro. Wewe ni mlevi kweli ama imekuwaje kwaje?
Mi si mlevi, si mlevi, ni kuigiza tu na talanta.
Eh? Lakini Shampoo sijui kama umeona alivyoigizwa bwana, alikuwa ni kambi ameushika kweli.
Unajua kama unaigiza na umeenda vizuri lazima kuna kiasi kiasi tu.
Kuna percentage.
Ni talanta tu, ni talanta tu.
Labda ile ilikuwa labda mnahamasisha nini, labda tuelezee kuhusiana na ile filamu ilikuwa ya nini hasa, ama ilikuwa inaambia nini jamii vijana?
Chenye tulikuwa katika ile part yangu yenye nilikuwa napiga ilikuwa ni kwamba ni mlevi, nime give up na nalaumu serikali kwamba hakuna opportunities, kwamba heri kunywa pombe kuliko kutegemea watu ambao sasa wanatubwaga. Serikali yenyewe ndio hiyo ambayo imetubwaga, so bila connection hawezi kufaulu. So ndo baada ya hapo mwenzangu ndo akaja na hiyo solution sasa. Yeah.
Unadhani bado kwa filamu pia umesema serikali pia imetubwaga, na mara mingi saizi vijana mara mingi kumekuwa na dhana kwamba ili upate nafasi za kazi lazima kuwe na connection. Nadhani ni ndio kitu kinaendelea saizi kwa vijana saizi kwa hii serikali ambayo iko.
Ndio hivyo ya. Yeah, ndio hivyo inaendelea. Hata si uongo, ndio hivyo inaendelea.
Lakini Shampoos mwenzake amekuja hapa na solution. Labda pengine utuambie ile solution na wewe unadhani kwamba hata bila connection unaweza faulu?
Okay, mi kivyangu naweza sema hata sisi kama vijana hatufai kila wakati tulaumu serikali. Of course kuna mahali kwingine unaweza enda ni lazima connection, but pia sisi vijana tunafaa tujitume. Kwa sababu gani? Unajua tukisema tunaangalia tu serikali tufanye kila kitu, sisi vijana tuko wengi. Sasa tukitaka serikali kwa kila kijana itakuwa ngumu, haitaweza. So mimi chenye naona solution hapa, badala ya kukaa huko tulalamike, oh sijui connection, oh serikali haitupi kazi, sisi kama vijana tunafaa kuungana sisi wenyewe tutengeneze. Kama sisi tuseme sisi tuko na talent, sisi ni waigizaji, through uigizaji wetu tunaweza jipatia riziki. Nikisema hivyo namaanisha uigizaji uko kila pahali, kila nyanja yani. Tukitaka kuelimisha jamii, tuelimisha jamii kupitia huo huo uigizaji. Tuseme kama leo silikuwa theme ni hiyo green nio. Sasa sisi kama waigizaji tukikuja pale, tukitengeneza play yetu, tukifanya pale tumewaelimisha, wanaburudika na pia wanaelimika, si ndio? So hiyo mambo na connection iko, lakini pia tusiangalie hiyo sana, nafaa tujitume.
Okay, mimi na swali kabla Shampoos aendelee labda. Unadhani kwamba serikali ya Kilifi katika tume ama katika sekta ambayo iligatuliwa ya kusimamia masuala na talanta na sports inafanya kazi yake kihalisi kisawasawa?
Okay, ya sahii acha niseme si ile kisawasawa, lakini naona kaa kuna mwangaza, si kama kitambo. Sasa at least tunatambulika. Unaona kama hivi kupata opportunity kama hiyo kwa events kama hiyo, tunaji hapo waigizaji tumefanya play hiyo ni kitu kubwa sana. Kitambo haikuwa hivyo, but sasa hii naona venye umeanza hivi, naona kuna mwanga, si kama kitambo. So naweza sema kiasi kwa kiasi kidogo tumeanza kutambulika.
Labda in the scale of 1 to 10 unaweza ukairate asilimia ngapi serikali ya kaunti ya Kilifi?
Okay, in the scale of 1 to 10, kwa kututambua sisi waigizaji, naweza sema for now I can give them 4 for now.
4.
Yeah.
Below average. Labda kwako Shampoos, eh?
Okay, leo ni siku ya vijana duniani. Labda nyinyi mnajivunia kitu gani by the way, siku ya leo?
Mi najivunia kuwa kijana, alafu najivunia kwamba nimepata opportunity ya kuweza kushowcase ile talent yangu, na na furaha kwamba Kilifi County inajizatiti kuhakikisha kwamba inatusaidia na inakuza talanta za wana Kilifi.
Okay. Na labda nyinyi mko wawili tu ama labda mko na timu nyingine kubwa zaidi?
Tuko na timu nyingine kubwa lakini wengine hawakuweza kufika, so tumefika sisi watatu, so tunawakilisha ya.
Oh, huyo najua mmekula fresh sana.
Wasiwasi, hata hatujalipwa.
Lakini lazima mtalipwa.
Kujitolea.
Kujitolea. Okay, labda mnapatikana wapi na mtu akitaka ili labda mtu akiweza taka kufanya kazi na nyinyi anawapata vipi labda?
Si tunapatikana Kilifi. Tuko na YouTube page Sopach Africa. Pia mimi niko na YouTube page inaitwa Makazi Makazi.
Na huyu mwenzangu pia anaitwa Fedis Nazi. Yeah.
Okay. Umesema unaitwa?
Fedis Nazi.
Oh, pia uko na account pia kwa YouTube.
Okay, kwa YouTube tunatumia hiyo Sopach Film Production. That is, tunafanya si hii stage play peke yake, mpaka tunafanya screen play. That is tunafanya movies, tunafanya mpaka hizi plays. So kwa nini kwa mtandao mtatupata YouTube na hiyo Sopach Film Production.
Spell it, eh? Spell it.
Sopach ni Sopach Film Production.
Okay. Thank you so much na tunashukuru sana kwa muda wenu.
Asante.